Ndugu zangu pamoja na wanachama wenzangu, nataka nizungumze jambo moja ambalo limejitokeza jana kwenye msiba wa Mwalunenge. Nataka nizungumze msimamo wa Chadema kwa niaba ya Chadema jimbo la Mbeya mjini na taifa kwa ujumla. Sisi kama Chadema, kwanza, uchaguzi uliofanyika tarehe 29 hatuutambui. Tunalaani kile kitendo kilichofanyika tarehe 29, na yule mtu aliyezungumza yale maneno kwamba Mbeya mjini sisi tunamtambua Mwalunenge, nataka niambie Tanzania nzima na wanapiga kura wangu wa jimbo la Mbeya mjini kwamba ndugu zangu, msimamo wa Chadema sisi uchaguzi ule wa tarehe 29 hatuutambui kwa sababu uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi haramu. Ndugu zangu, yamezungumzwa maneno mengi sana msibani na yule mzee, lakini nataka niseme jambo moja. Katika majimbo ambayo yako hovyo sasa ni jimbo la jiji la Mbeya. Mbeya mjini ni jimbo ambalo liko hovyo. Sasa mtu anaposimama anasema mbunge wa jimbo la Mbeya mjini anayemtambua yeye kwamba ni mbunge, lakini mimi na kama Chadema, mimi na viongozi wenzangu, sisi kama Chadema nimesema wazi kwamba sisi uchaguzi huo uliofanyika tarehe 29 ulikuwa haramu. Katika chaguzi ambazo zilikuwa za hovyo, ule uchaguzi ulikuwa hovyo sana, hata shetani hawezi kukubaliana na uchaguzi wa aina ile. Lakini nataka niwaambie msimamo wetu sisi Chadema, uchaguzi wa tarehe 29 hatuutambui. Mwalunenge hatumtambui kama mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Na katika majimbo, nirudie, katika majimbo ambayo sasa kwa sasa yako hovyo, jimbo la Mbeya mjini ni baya, liko vibaya, takataka zimezagaa hovyo. Huyo mtu aliyesema Mwalunenge amefanya kazi vizuri jimbo la Mbeya mjini, sijajua Mbeya mjini ipi. Lakini kama Mbeya mjini ambayo mimi naongoza kama mwenyekiti wa Chadema Mbeya mjini, hakuna kipindi ambacho jimbo la Mbeya mjini liko hovyo kama sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nizungumza haya kwamba kwa msimamo huu sisi kama Chadema, narudia, uchaguzi wa tarehe 29 hatuutambui na ndio maana hatukushiriki. Niwaombe Watanzania wenzangu, puuzeni yale mambo yote ambayo yanaonekana kwenye mitandao sasa, kwamba mtu anasema unajua Mwalunenge yuko vizuri, amefanya kazi nyingi mjini, kafanya sijui na nini Mbeya, hawezi kuitisha mkutano Mbeya mjini. Hivi anayeweza kuitisha mkutano Mbeya mjini ni nani zaidi ya mimi? Mimi ndio mwenye mamlaka kikatiba ya Chadema kuitisha mikutano Mbeya mjini, na mikutano Mbeya mjini inakuja. Tuna mkutano mkubwa sana, tulikuwa tunasubiri Chadema taifa waje, wametuletea ripoti tarehe 23, tuna mkutano mkubwa wa kutosha. Niwakaribishe, karibuni sana. Hii issue aliyozungumza yule muhuni, yule ni muhuni tu. Yule naamini sio Chadema yule. Huwezi kuambia sisi Chadema tumeshakubaliana uchaguzi wa tarehe 29 tuutambui. Yeye anautambuaje? Anamtambuaje Mwalunenge? Mwalunenge Mbeya amefanya kitu gani? Ndugu zangu, mimi na huo ndio msimamo wa chama chetu. Najua Watanzania mmepaniki sana kusikia ile issue. Mimi niwape pole kwa kile ambacho yule mtu amezungumza. Amezungumza kile kitu amekitoa kwenye ubongo wake, sio sisi jimbo la Mbeya mjini. Haya maneno ninayotamka mimi leo, mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini, mimi nasema, narudia, uchaguzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana, sisi kama Chadema hatuufahamu wala hatuutambui. Kwa ndugu zangu muelewe hivyo, sisi Mwalunenge hatumtambui wala sio kiongozi wala sio mbunge. Kama ni mbunge wake yeye, umuulize vizuri huko. Ndugu wananchi wapiga kura wa jimbo la Mbeya mjini, wananchi wote, mimi nataka niwahakikishie kwamba Chadema tuna msimamo. Msimamo wetu mbaki vile vile, uchaguzi hatuutambui mpaka ikifika mahala tupate tume huru ya uchaguzi, marekebisho ya katiba, Tundu Lissu atoke gerezani, tuendelee kupambana, maisha yaendelee. Hii habari kusema sijui nani alifanya, na wahakikishia uchaguzi Chadema wa tarehe 29 hatuutambui. Huyo Mwalunenge aliyemsema sisi hatumtambui kama ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini.